Gilly Bonny Online TV.
Wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nachukua nafasi hii kukupongeza sana kwa jitihada ambazo wewe na mneki wa mkoa huu kuwashirikisha wenyeviti wetu wa mkoa huu wa Chama cha Mapinduzi wa kata, madiwani na wabunge kwenye tukio hili zito ambalo limewapata ndugu zetu majirani zetu wa Rufiji. Shukrani nyingi zaidi kwa Mheshimiwa Rais aliyemwagiza na kumtuma Mheshimiwa Kinana kwenda kutizama tathmini ya mazingira ya hatari na ya huruma ya wenzetu wa Rufiji. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua zake za kwanza za awali ya kupeleka misaada ya kwanza, na sisi hapa tunamuunga mkono yeye kusaidia wenzetu wa Rufiji. Kama alivyosema mwenyekiti, misaada hii inapokelewa hapa kwenye CCM mkoa wa Dar es Salaam na yote inaratibiwa kama orodha ambayo iona hapa imetajwa ya watu ambao tayari wameshaanza kutuchangia. Tunawashukuru wote wenye nguo, mavazi aina yote, magodoro, hata kama ametumika ambayo bado yanafaa, tunapokea kwenda kusaidia wenzetu ambao sasa hivi wanalala kwenye majani na wanalala katika mazingira magumu. Watoto wanapata baridi, kina mama wanapata ugonjwa na wazee ambao wako katika maeneo haya yaliyoathirika na mafuriko haya makubwa ambayo Mwenyezi Mungu atunusuru ayaondoe na nchi yetu iepukwe na mafuriko na mvua za hatari. Mwenyezi Mungu atupe mvua za hafifu, mvua za kutusaidia kuzalisha chakula nchini mwetu.
Chenye madhumuni ya kutoa misaada kwa wenzetu wa mkoa wa Pwani kwenye wilaya ya Rufiji ambao wamepata athari ya mafuriko na kuwafanya makazi yao, maisha yao kuwa magumu kwa kipindi hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa anastahili sana pongezi. Kama mwenyekiti wa mkoa alivyozungumza hapa, watu kadhaa, wafanyabiashara, wakereketwa na wadau wamejichangisha kwa kadri kila mtu mwenye uwezo wake ili kukusanya fedha na kukusanya vifaa kwa ajili ya kuwapelekea wenzetu. Ni jambo kubwa, jambo kubwa, na ni moyo mzito, ni moyo wa kupendana, kushirikiana, kuona kwamba kwenye nchi yetu kwamba kuna jambo limetokeza kwenye athari kwenye eneo fulani, basi wananchi tunaungana kuungana mkono na serikali ili kuondoa athari ambazo zipo pale. Haitoshi, haipendezi, tunachukua muda kulaumu tu serikali bila kuona kwamba serikali ina kazi kubwa ya kuleta maendeleo, lakini pia serikali inabidi ishirikiane na wananchi kuona kwamba kuna jambo limetokeza, basi lifanyiwe utafiti. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenyeviti wa wilaya wenzangu, niaba ya wenyeviti wa kata na wana CCM wote wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza tuwape pole wenzetu wa wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani, lakini tuendelee kuwaomba misaada kila anayeguswa na jambo hili, awe Dar es Salaam awe nje ya Dar es Salaam, kwa uwezo wake wote aliokuwa nao, basi aweze kusaidia. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu wa mkoa, yeye ndio mratibu wa jambo hili na MNEC wanashirikiana kuona kwamba tunapeleka huduma hizi muhimu kwa wenzetu wa wilaya ya Rufiji na mkoa wa Pwani. Asanteni sana.
Wa mkoa wa Dar es Salaam, kwanza nitoe pole kwa ndugu zetu wa Rufiji kwa janga ambalo limewafikia. Hili janga la kitaifa kwa kweli linamuumiza na linamgusa kila Mtanzania. Hasa ningependa kuwaarifu madiwani wenzangu ambao kwenye kata zetu kwa kushirikiana na chama tuweze kuwahamasisha wananchi wetu katika kata zetu kwa chochote mtu aliyokuwa nacho achangie, aidha kwa kupeleka kwenye chama au kupeleka katika ofisi ya diwani, and then sisi tutakichukua kuwakilisha sehemu husika ambao kwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Napenda kuarifu tu hili janga ni janga la kitaifa, na kama binadamu basi limguse kila mmoja wetu atoe alichonacho chochote.
Majina naitwa Tin Dare Tin almaarufu Jordan. Mimi ndio mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kariakoo. Ndugu zangu wana Kariakoo, umoja wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, umoja wa machinga Kariakoo na wafanyabiashara kwa ujumla wa Kariakoo. Hili janga la ndugu zetu wa Rufiji la mafuriko ni letu sote. Kwa hiyo kwa umoja wenu, kwa ukubwa wa kata yetu, Kwa ukubwa wa eneo letu, nilikuwa nawaomba shime shime tuchangie katika tatizo hili. Nilikuwa nawaomba tuchangie mchango wa fedha, tuchangie mchango wa nguo, sisi ni wafanya biashara, tuchangie mchango wa vyakula pamoja na vifaa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Amina Said Gudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Amo Foundation. Naomba nitoe wito kwa wakurugenzi wenzangu wa taasisi, kwa yoyote mwenye chochote kile. Najua sisi Watanzania tumeumbwa na nyoyo za huruma na mapenzi. Wenzetu Rufiji wamekutwa na tatizo kubwa sana. Janga hili ni hawakuweza kufanikiwa kuokoa chochote. Kwa hiyo kwa yoyote mwenye chochote, aidha nguo ambazo zina hali nzuri hazitumiki, magodoro, na kama una uwezo wa chakula pia, ukinunua chakula kupeleka itakuwa vizuri zaidi. Kama huna uwezo wa kupata usafiri wa kufikisha kule, unaweza ukaleta vifaa hivyo katika ofisi za chama mkoa wa Dar es Salaam, au unaweza ukaniona mimi mkurugenzi wa taasisi, tukavikusanya vitu hivyo na kuvifikisha sehemu husika. Niwaombe sana Watanzania wenzangu, wakurugenzi wenzangu, tuhamasishe kwenye hili. Watanzania tuna mioyo ya huruma na upendo, tuwasaidie Wanarufiji, tukaungane na Wanarufiji kuwashika mkono na kuwapa faraja. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.